Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi ya leo. Naam, ningependa tupate kuendelea wiki hii. Tumekuwa tukiingia kuanzia Tuesday, tumekuwa basi tukiendelea na story hii ya mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu. Tumepata kujua jina lake kwamba alikuwa anaitwa Veronica, na Veronica tumejua maana ya Veronica nini, na tukajua kwamba kwa nini basi aliweza kutokwa na damu kwa muda huo wote. Labda wajiuliza pale, kwa nini napitia haya napitia? Natumai basi kwa wiki hii tumejifunza, tumepata kujua kwa nini. Naam, tumepata kuendeleza pale na hapo jana pia tukajifunza mengi kuhusiana na hadithi yake, vile ambavyo alifika mahali akasema it's now or never. Na ndipo basi tumefika hapa. Nataka tupate kuendeleza zaidi, na leo tutakuwa naanza kifungu hiki hapo mbele. Tutakuwa nasoma Marko sura yake hiyo ya 5, lakini tuanzie mstari wa 25. Tusonge mbele kidogo, tulifika jana 33, tutafika leo 34. Upate kuna jambo ambalo Mungu amenipa pia pale tuweze kujifunza, na najua kwamba litakuwa la baraka kwetu sote katika hadithi hii ya mwanamke Msamaria. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kama ni mara yako ya kwanza, kabla tusome andiko hili, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Hapa chini tuko na neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo acha tusome andiko letu. Marko 5 mstari wake wa 22. Naam, tuanzie leo, tuanzie 25, Marko 5:25 hadi 34. Maandiko anasema vipi? Mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari ya Yesu, na hivyo basi akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka, basi akageukia ule umati wa watu akauliza, naye nani aliyegusa vazi langu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi vile watu wanakusonga, wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amwone yu huyo aliyefanya hivyo. Hapo huyo mwanamke akifahamu yaliyompata akajitokeza, akatetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Mstari 34, Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani upone kabisa ugonjwa wako. Wow. Akamwambia imani yako imekuponya, enda kwa amani upone kabisa huo ugonjwa. Naam, napoangalia pale katika hadithi hii na tafakari mambo kadha wa kadha. Naam, huyu mwanamke of course tumegusia mengi kumhusu, lakini mwanamke huyu alikuwa anatokwa na damu. Hana jina. Of course tulitambua kwamba anaitwa Veronica. Lakini si damu peke yake. Wakati unajua damu, unapoongea kuhusu blood, ukitaka kuelewa vizuri unapata kutambua kwamba damu ni maisha ya mtu. Mtu akifika mahali tumkate mahali, atokwe na damu iishe mwilini, uhai wake unatoweka. Kwa hivyo damu hii ni maisha. Ukiangalia mtu akiwa mgonjwa, ukipata infection ya damu katika mwili, hiyo infection ita affect mwili mzima, kwa sababu hiyo ndio damu ina move katika mwili mzima. Oxygen ambayo tunapumua ni hiyo damu inatembeza oxygen kwa mwili mzima. Kwa hivyo damu isipokuwepo hamna uhai. Watu wakiunda the highest level ya maagano, watu wakinapounda ni maagano ya damu. Yesu Kristo alifika mahali akaamua kutufilia msalabani, akamwaga damu yake ili tupate uhai. Kwa hivyo damu ni uhai, ni uzima. So when somebody anacheza na damu yako, then anacheza na maisha yako, anacheza na uhai wako. Kwa hiyo basi usiruhusu, maana napoangalia pale utapata kwamba huyu mwanamke alitokwa na damu kwa miaka 12. Kwa hivyo alikuwa anatokwa na uhai wake kwa muda wa miaka 12. Yote hiyo anatokwa na uhai wake. Na naposema hivi, si damu peke yake, labda nataka uelewe vizuri. Because damu ilipokuwa inatoka, ilikuwa inatoka na vitu vingi. Number one, uhai wake. Nafikiria nikimwangalia mwanamke labda kwa picha tu, kwa mawazo tu, labda pia afya yake ilikuwa imedhoofika kwa sababu kutokwa na damu.
Na ni Mungu tu alikuwa amemlinda 12 years. Kuna watu wanatokwa na damu siku mbili tatu, piu, wameenda. Mama akijifungua na atokwe na damu sana, kuna tatizo. Kuna wengi waaga dunia kwa sababu wamebleed sana. Kwa hivyo mtu angalia mwanamke atokwa na damu for 12 good years. Nafikiri ni Mungu tu, na hatima ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yake ndio labda ilikuwa inamshikilia tu, shikilia tu, kwa sababu it is risky. Kukufa ni rahisi wakati ambao unatokwa na damu. Kwa hivyo napoangalia, niendelee tu kidogo pale kwamba tupate kuelewa wakati ambao unamaanisha uhai wake ulikuwa unaenda. Damu inamaanisha vitu vingi. Damu hiyo wakati ilipokuwa inamtoka, number one, alikuwa na bleed hata marafiki. Kwa sababu kulingana na sheria, ukisoma Walawi utapata kutambua kwamba ilikuwa haifai utangamane na watu, kwa sababu ukitangamana na yeyote akikugusa ama ukimgusa yeyote, then anakuwa najisi, anakuwa mchafu, anakuwa unclean. Kwa hivyo basi napoangalia ilibidi asitangamane na watu. Kwa hivyo marafiki walipungua, alipoteza marafiki. Kisa na maana kwa sababu ya kutokwa na damu. Na ukisoma vizuri pia katika mstari wa 27 nafikiria 27 alikuwa anasema vipi? Naam, 26, mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuendea waganga wengi, ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote. Yani ilikuwa kutokwa na damu kulifanya akableed hata mali yake yote imeenda, amebleed, hana kitu. Anasema savings zake zote zimeenda. Kwa hivyo akashindwa nini? Na unapoangalia pale pia, maana savings zishaenda, ndio hiyo damu yake imeenda, na pesa zimeenda, amebaki bila chochote. Unajua kuna watu ni marafiki kwa sababu na pesa. Pesa zikiisha si marafiki tena. Naongea na wewe ambaye umefika mahali katika maisha unapata kwamba kuna vitu tu katika maisha vinakula pesa yako. Ukipata salary, kama gonjwa kanatokea, mtoto ameanza kuchefua chefua hapa, oh nini, kidogo kidogo pesa zimeenda kwa chemist zote zimeisha. Kuna hiyo una bleed. It's like huyu mwanamke ambaye alikuwa na bleed pesa, fedha zake. Kuna watu ambao ukipata fedha kuna matumizi yanatokea tu from nowhere. Unapata salary kubwa lakini haikusaidii, huoni chochote chenye umefanya. You've been working for the last 30 years but you can't show anything. You can't show anything. Ni jambo ambalo la kuumiza sana. Kuna mahala ambapo basi unapata kwamba ina bleed kids, huwezi pata watoto. Wakati ambapo mwanamke anatokwa na damu throughout, atapataje mtoto? Nani atamuoa? Atapataje mtoto? Ataconceive aje? Kwa hivyo anatokwa na damu kila wakati. Kwa hivyo inaenda. Na wacha nikwambie, labda nirudi pale nyuma kidogo. Damu ni wakati mwanamke unapata kwamba amemaliza miezi kadhaa na haendi siku zake, kwa hivyo haoni siku zake, haoni damu, acha nitumie hilo. Utapata kwamba huyo mwanamke kuna uwezekano akienda hospitalini waseme kwamba hana uwezo wa kujifungua. Kwa hivyo hiyo damu ndio uhai, kwa sababu ukiona anapitia hiyo cycle vizuri inamaanisha kwamba ako normal na anaweza akapata mtoto, lakini asipopitia hiyo cycle kuna tatizo. Kwa hivyo damu ni uhai. Na nilikuwa nimekumbuka tu hilo. Kwa hivyo napoendelea pale napata kwamba alikuwa hangepata watoto, maana juu ya hiyo hali hangeingia kwa ndoa. Nani atamuoa akiwa katika hali hiyo? Ikiwa kumgusa tu peke yake inakutia najisi. Kwa hivyo nani atamuoa? Kwa hivyo ni nani atamwajiri kazi? Nani ataajiri hiyo kazi? Kwa hivyo huko kutokwa na damu ilikuwa ni vitu vingi, ilikuwa inamwathiri kwa njia nyingi. Kuna mtu ambaye umesoma na makaratasi lakini umeapply kazi upati, yani kana kwamba huwezi pata kazi. Kuna vitu vimefanyika, labda ulipokuwa upate kazi, kuna ilikuwa ni kazi ya kufanya na mikono, mikono imefika mahali umeumia, ukapata ajali ukaumia mikono, labda ni driver umeumia mikono yenyewe, labda ni vitu ya kuangalia kwa kompyuta umeumia, umeharibika macho, huwezi ona vizuri na kadhalika. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine imekuathiri, imeathiri utendakazi wako hali fulani. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza mtu kwamba let that bleeding stop. Kitu ambacho kinakuja tu, hali ambayo inakuja tu wakati wote, ukipata, ukiingia relationship kinatokea kidoto fulani kinafanya relationship inaharibika. Nahisi kwambia let that bleeding stop. Kitu ambacho kinakuharibia tu pesa. Unafika mahali unafungua tu biashara, tunakula pesa, zikiisha unakaa unafikiria, ukipata pesa unafikiria biashara nyingine, unafungua zinapotelea kule. Kwani wewe ni wa kufungua tu zikiharibika? Hapana. Asubuhi ya leo nahisi kwambia let that bleeding stop. Mtu ambaye umepoteza mali yako, mtu ambaye vitu vingi umeharibu mahusiano, mtu ambaye huwezi olewa, yani umekaa miaka nyingi, kuna hali ya kutokwa na damu fulani, si lakini kuna hali fulani tu, huwezi kaa kwa relationship, huwezi kaa kwa ndoa, huwezi pata watoto, yani kuna vitu tu vinafanyika. Nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba let that bleeding stop.
Huko kutokwa na damu kuishe kwa jina la Yesu Kristo. Na si damu tu, relationships na kadhalika. Kwa familia mwezi kaa na umoja kwa sababu ya kitu fulani tu, yani kuna kakitu tu kalifanyika na kabisa constantly mwezi kutana. Unajua kuna mtu mmoja alisema mkienda mikutano kama Krismasi, kuna watu wana opt kwenda mapema, wanaomba ruhusa mapema watoke yani tarehe 20 kwenda Krismasi yao mapema, ndio watoke by tarehe 23 wasikutane na wengine. Wengine wanakuja late tarehe 27 ndio wasikutane na wengine. Yani, na ni familia moja. Nakemea hali hiyo kwa jina la Yesu Kristo. The Bible says that where there is unity, God commands a blessing. So you need to be united as a family. Naomba kwamba Mungu awape ule umoja kwa jina la Yesu Kristo. May that bleeding stop in Jesus name. May that bleeding stop in Jesus name. Mungu awape umoja, Mungu awawezeshe, Mungu awasaidie kwa hali zote, mkawe na umoja. Huyu mwanamke katika mstari wa 34 Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa kwa ugonjwa wako. Na natamka hali hiyo ya kupoteza mali, kupoteza marafiki, kupoteza mahusiano na kadhalika, kutopata watoto ifike mwisho. Let that bleeding stop in Jesus name. Mungu akupiganie, akushindanie, akupe kibali chake na akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Let that bleeding stop. Hiyo kitu ya kula pesa zako, pata mshahara mnono na kusaidii. May it stop now in Jesus name. Amen. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe pale. Ni wapo ungependa kusemezana mituombe pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Naam, kwa hivyo 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza umekuwepo, subscribe. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nasema let that bleeding stop. Hiyo kitu ambacho kinaiba afya yako, kinaiba pesa zako, kinaiba ndoa yako, kinaiba vitu vilivyo vyako, kifike mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Let that bleeding stop in Jesus name. Amen. Shalom. God bless you. Bye bye and subscribe.